Wenzetu wa Kenya wanaandamana kutokana na ongezeko la kodi ambalo limepitishwa kwenye mswada wa fedha 2024 2025. Unadhani wako sahihi kudai haki yao kwa njia ambayo wanaitumia kwa sasa?
Wananchi wapo sahihi. Hey. Sasa lazima wadai haki yao.
Mimi kiupande wangu mimi naona kimaandamano si sahihi.
Mimi for me nahisi ni sahihi, kwa sababu inawezekana vilio vyao, inawezekana serikali hawaisikii. Sasa wanafanya kama vile kuihamasisha serikali kwa maandamano ili kwamba serikali wajue kwamba wako serious zaidi. Kwa Tanzania kuna ambacho tunatakiwa tujifunze, kwa sababu hata si kodi zipo juu sana. Sema si wa Tanzania kama kwa unavyojua, si ni waoga oga.
Yaani sisi wa mwisho tutabaki kwa wa mwisho tu.
Kwa hiyo si ni poa tu fresh.
Yaani sisi ni poa. Yaani hata mimi mwenyewe umeona nikilala salama nikiamka salama. Namshukuru Mungu fresh.
Waongeze kodi wasiongeze?
Wasiongeze, waongeze, imradi kikubwa dua tu.
Pia kwa kweli njia ya maandamano hii njia sio sahihi, kwa sababu maandamano yani ni tuseme kuwa kama ni uchochezi. Inaweza kuwa ndio wanataka haki yao, lakini je, haki yao wanaitaka vipi? Unapotumia nguvu kuna mawili, kuna kuathirika kwa wewe mwenyewe unatumia nguvu au la upande wa pili. Sasa kwa unatumia nguvu, kwa sababu mimi kwa mfano nimetoka hapa sawa, tumeshika mabango tunaenda tunaandamana, lakini kuna watu wengine tu ambao hawapo kwenye ile jambo, wakatokea askari labda zikaanza purukushani za hapa na pale. Katika nchi kuna walemavu wa macho, wengine walemavu wa viungo, hawezi kutembea. Mimi nitakimbia na miguu miwili, je yule mlemavu? Umeona eh? Hatuweza kukimbia. Kwa hiyo unakuta tena hapo sasa inakuwa purukushani.
Kila wakifikisha ujumbe kwa serikali, serikali inaonekana haiwasikilizi. Sasa wakaona bora kutuma ujumbe kwa nini? Kwa maandamano, ili serikali wajue kwamba wako serious zaidi. Nchi za wenzetu sisi, yani wana moyo wa ujasiri tofauti na sisi TZ. Sisi TZ sisi tuna mioyo ya uoga. Umeona? Yaani na sisi tungekuwa na mioyo ile ya ujasiri kama walivyokuwa na wenzetu, hata sisi tungekuwa na maandamano kila siku. Lakini kwa sababu sisi ni waoga hivyo yani.
Unadhani kwa nini hatuna hulka ile pia ya kufuatilia mambo muhimu kama hayo ya miswada ya fedha, ongezeko, kujua kama limeongezeka au limepungua, jambo ambalo inapita sehemu inasomwa bajeti, watu wamekaa kimya, wanaendelea na maisha kama kawaida?
Ni kutokana na uwezo wa elimu wetu ni mdogo. Yaani uwezo wetu wa elimu kwetu ni mdogo tofauti na nchi nyingine zilizoendelea. Yeah.
Sasa nini kifanyike ili tuwe na uelewa pia wa kuyatilia maanani mambo kama hayo?
Yaani kitu ambacho kifanyike, yani inatakiwa tu yani tupate elimu, unajua eh? Yeah. Mimi nashauri bwana wa Kenya bwana wasikize serikali yao jinsi inavyosema, ili wasije wakasababisha madhara zaidi, kwa sababu unavyoandamana waje kupata madhara zaidi, aidha ya kuumia nini, unajua? Yeah.
Sisi hapa wananchi wa hali ya chini ndio tunatumia nguvu kubwa sana kuleta mapato serikalini. Sasa leo kodi zikipanda, ina maana hapo tena vyakula vitapanda, sawa eh? Nauli zitapanda. Hali ya kuwa sisi watu wa chini ndio tunatumia yani maisha yetu ndio tunatumia kwa kuungaunga, tuseme kwa kuungaunga kwa lugha isiyokuwa rasmi, kununua hayo mahitaji kwa kidogo kidogo. Hawa watu wa serikali wenzetu vipato vyao tofauti na sisi, sawa eh? Kwa sababu mimi ninaponunua mkate ndo nimechangia kodi katika nchi yangu, ninaponunua chochote nimechangia kodi katika nchi yangu. Sasa leo ukija ukishapandisha kodi, inabidi kile kitu, kama mimi kipato changu ni shilingi 10,000, sawa eh? Na kile kitu kinaweza kwa shilingi 9,000 labda 1,000 ikawa nimeweka bajeti nisaidia kitu kingine. Kodi ikipanda, kwa kile kitu sipati tena kwa shilingi 9,000, napata tena kwa shilingi 10,000 au zaidi. Kwa hiyo inabidi nipate pesa ya zaidi kuweza kununua kupata kile kitu. Hali ya kuwa kipato je, kinaendana na matumizi? Kipato changu 10,000 ambacho natumia kwa siku, leo vitu vimepanda, inabidi nitumie zaidi ya shilingi 10,000. Hapo sasa inakuwa mimi naumia, mimi mwananchi wa hali ya chini.
Kwa Njia ambayo wanaitumia wenzetu wa Kenya, majirani zetu wa Kenya, ni njia sahihi kuweza kudai kuwasilisha madai yao juu ya hiki ambacho kimeongezeka?
Sasa hapo kuna njia wanayotumia, hiyo njia kwa kweli, njia ya maandamano, hii njia sio sahihi. Kwa sababu maandamano yani ni tuseme kuwa kama ni uchochezi. Inaweza kuwa ndio wanataka haki yao, lakini je, haki yao wanaitaka vipi? Unapotumia nguvu kuna mawili. Kuna kuathirika kwa wewe mwenyewe unatumia nguvu au la upande wa pili. Sasa kwa unatumia nguvu, kwa sababu mimi kwa mfano nimetoka hapa sawa, tumeshika mabango tunaenda tunaandamana. Lakini kuna watu wengine tu ambao hawapo kwenye ile jambo. Wakatokea askari labda, zikaanza purukushani za hapa na pale. Katika nchi kuna walemavu wa macho, wengine walemavu wa viungo, hawezi kutembea. Mimi nitakimbia na miguu miwili, je yule mlemavu?
Hawezi.
Umeona eh? Hatuweza kukimbia. Kwa hiyo unakuta tena hapo sasa inakuwa purukushani, mwisho wa siku sasa tunaanza kufunga hata maduka yenyewe, maana ushakuwa hakuna amani.
Shule zifanyike
Shule, yani shughuli za kijamii kwa kifupi zinasimama. Zikishasimama ndo maisha sasa. Baada ya kupata urahisi wa maisha, tunazidi kupata ugumu wa maisha. Kwa sababu leo una shilingi 1000, sawa, wataka ukanunue hata mkate unywe chai, duka limefungwa, utakula? Matokeo yake njaa sana inaanza kushamiri. Kwa hiyo bada sasa tupande juu, tunazidi kudidimia
chini.
chini. Kwa hiyo hapo sasa, hapo wangetafuta njia nyingine ya kuwasilisha ujumbe wao katika ngazi zao za juu, wajue wanafanyaje. Lakini hiyo njia wanayotumia maandamano, kwangu mimi, kwa maoni yangu, naona njia sio sahihi.